Habari mwana Azam FC, karibu katika kipindi chetu pendwa Azam FC TV kupitia chaneli namba 1 AzamSports HD1, hapa hapa kwenye kisimbuzi chako cha Azam TV. Katika kipindi cha leo tutamulika kwa undani benchi letu la ufundi, tukiwatambulisha makocha wapya waliotua rasmi kuongeza nguvu na mbinu mpya kuelekea msimu ujao.
It's so exciting challenge, and with the leadership of our coach Florent Ibenge, we are trying to push all the ceiling. We try to work every day. What we can say is every day to put all our efforts to give 100%. Then after we will see where we can reach.
Pia tutakupeleka moja kwa moja kwenye viwanja vya Azam Complex Chamazi kushuhudia namna kikosi chetu kilivyoanza mazoezi ya maandalizi ya msimu mpya, yaani pre-season.
Nafikiri mazoezi yamekuwa vizuri kuanzia jana tulifanya session moja na leo asubuhi tumeweza session moja, so nafikiri wote tuko sawa. Mimi pia najisikia niko vizuri, niko fresh, so tunaangalia session zitazokuja mbele.
Kuyapata haya na mengine mengi, usiondoke kando ya runinga yako. Mwana Azam FC, tunaanza kipindi chetu kwa kuangazia maboresho yaliyofanyika kwenye benchi la ufundi la kikosi chetu kuelekea msimu mpya wa mashindano. Azam FC imeongeza nguvu mpya kwa kumkaribisha rasmi Omar Boukathem, mtaalamu wa kuchambua video ambaye pia ni kocha wa viungo. Omari, raia wa Tunisia, sasa ni sehemu ya familia ya Azam FC baada ya kusaini mkataba wa mwaka mmoja ndani ya benchi la ufundi. Atakuwa na jukumu muhimu la kusaidia benchi la ufundi kuchambua video za mechi, kusoma mchezo, kubaini mbinu za wapinzani na kutoa mapendekezo ya kiufundi. Mbali na hilo, Omari pia ni kocha wa viungo wa kikosi chetu, ambapo jukumu lake ni kuhakikisha wachezaji wanakuwa katika hali bora ya kimwili, ikiwa ni pamoja na kuwapasha misuli joto kabla ya mazoezi na mechi, na kuhakikisha wanakuwa tayari kupambana dakika zote 90. Tunahakikisha Azam FC inapata kila msaada wa kitaalamu unaohitajika kufanikisha malengo yetu msimu huu. Karibu sana Omari. Tunamkaribisha rasmi Rody Mountaro ambaye anajiunga nasi kama kocha mkuu wa makipa wa kikosi cha kwanza cha Azam FC. Rody ambaye ni mzoefu wa nafasi hii amesaini mkataba mwaka mmoja ambao utamweka Azam FC hadi mwaka 2026. Atakuwa na jukumu la kuongoza walinda mlango wetu kwa karibu, kuhakikisha wanaimarika zaidi kimbinu, kimwili na kisaikolojia. Atashirikiana kwa karibu Na Mwalo Ilunga, kocha wa makipa kutoka ndani ya klabu yetu na zao halisi la Azam FC. Wawili hawa watakuwa mstari wa mbele katika kuwaandaa magolikipa wetu kwa ushindani wa hali ya juu msimu ujao. Kwa kuimarisha benchi letu la makipa, Azam FC inaendelea kujipanga kwa weledi na dira sahihi kuelekea mafanikio ya msimu wa mwaka 2025-26. Kwa namna kipekee, Azam FC inaendelea kuimarisha benchi la ufundi kwa njia ya msimu wa mwaka 2025-26, na sasa tunamtambulisha rasmi Addis Worku, kocha msaidizi wa kikosi chetu cha kwanza. Addis, raia wa Ethiopia aliyetokea Addis Ababa, anajiunga na Azam FC kwa mkataba wa mwaka mmoja utakaodumu hadi mwaka 2026. Atakuwa bega kwa bega na kocha Florent Ibenge katika kusukuma gurudumu la mafanikio ya timu yetu. Kupitia uzoefu wake katika soka la Afrika, anakuja kama sehemu muhimu ya mfumo wa kiufundi unaolenga kuhakikisha Azam FC inatimiza malengo yake msimu huu.
It's a huge privilege to come to Azam FC. I know Azam FC from a big competition in Africa, so it's one of the biggest club in Tanzania, one of the ambitious team in African continent. So it's a really huge privilege to come and to work with Azam Football Club. It's so exciting challenge, and with the leadership of our coach Florent Ibenge, we are trying to push all the ceiling. We try to work every day. What we can say is every day to put all our efforts to give 100%. Then after we will see where we can reach.
Kwa niaba ya familia ya Azam FC, tunawatakia mafanikio makubwa Addis Worku na benchi zima la ufundi katika kutimiza malengo yao binafsi na yale ya klabu ya Azam FC. Tukiachana na usajili wa benchi la ufundi, sasa hebu tugeukie burudani ya kipekee ya siku ya kwanza ya kuwasili kwa wachezaji wetu kwenye viunga vya Azam Complex Chamazi. Kwa mbwembwe, madoido na kujiamini kwa hali ya juu, masta wetu waliwasili kwa ajili ya kuanza maandalizi ya msimu mpya wa mwaka 2025-26, bila kusahau mitindo yao ya mavazi, usmati wa hali ya juu na vibes za nyota wa kweli.
Ndo naingia hapa mwanangu. Pigi mwanangu, muda wenyewe ndo huu.
It's good to be home. Hi, bro.
Good bro. Good.
Good, good, good.
How your holiday?
It's Holiday's good, bro.
Good? It's good, yeah?
Yes.
Nice?
Yes.
All right. Big, yeah?
Bro, nice to see you, bro.
Yaani, vipi mwanangu?
Kilamo. Fresh.
Kama kawaida. Fresh. Fresh. Karibu bwana.
Mambo vipi?
Fresh mwanangu.
Fresh mwanangu.
Kama kawa.
Makaila. Hey, ¿cómo es que se llama este hijo de puta?
Panjang.
Manjana, careverga.
Bana vipi? Kado vipi? Viatu vyangu viko wapi bwana?
Nimefurahi kukuona bwana mzee wa tembele.
Himid anasema mimi sichezi rafu, mimi na
Fresh.
Taarifa.
Mwana Azam FC, hii ni ishara tosha kwamba safari ya maandalizi ya msimu mpya imeanza rasmi. Komando wetu kocha mkuu Florent Ibenge alikutana kwa mara ya kwanza na baadhi ya wachezaji, benchi la ufundi pamoja na viongozi wa Azam FC katika kikao maalum kilicholenga kufahamiana, kuweka malengo na kujenga mshikamano wa kweli ndani ya timu.
Nothing really to say a lot today. Just to say that I'm happy to be here. I know the target of the team. I know what the team wants. For you also, last year you finished the table at the third place, and it's life when you want to improve each time. So I know that this year you are going to improve that. We were third, so we want to be first or second. It's normal not to be third. So for that you have to work hard, very hard. It's what I know. So be prepared to work hard in your mental to try to be in the first or second place. And for that also, I hear that we are here like a family. It's important to have some rules because we are going to stay 1 year together. So I trust everybody. I will have time to talk to you more in the pitch. I believe in the group, not only in few players. And believe me, everybody will have his chance to show what he can do. And if you are going to win, we are going to win together. Not only the staff, but together like we are here. Everybody win. Everybody have to bring something to win together. So we have to do it in a good... Oh, I'm so... It's so easy for me to speak in French. So I hope you understand. We are going to try. And you are just to do it, just to do it together and to enjoy it, because when you win, you have to enjoy. Yes. Okay, I think I stopped today for that.
Maybe the others didn't understand In French.
In French. En français, ok. Ouais, il y a quelques-uns en français.
All this year.
Je disais donc, l'année dernière, vous avez été à la troisième place. Il n'y a pas beaucoup de temps pour parler, mais c'est dans la vie, dans n'importe quel métier, on doit progresser. Sinon, c'est pas intéressant. Donc, on a fini à la troisième place. Il faut qu'on travaille pour aller chercher la deuxième ou la première. Donc, ce que je dis aussi, c'est qu'on ne gagne pas tout seul, on gagne ensemble. Et il n'y a pas une personne qui soit moins importante. On ne gagne pas seulement avec 2 ou 3 joueurs, mais on gagne tous ensemble et chacun va avoir sa chance. Chacun pourra jouer sa partition, donc c'est ouvert. Mais il faut qu'on le fasse pendant une année. On doit rester une année ensemble, le temps que ça se passe très bien. Donc on aura le temps de parler, de mettre tout en place. Mais encore une fois, c'est le faire dans la joie et la bonne humeur. Donc, voilà.
Katika kikao hicho, baadhi ya wachezaji walikosekana kutokana na kuwa kwenye majukumu ya timu zao za taifa, lakini wanatarajiwa kuungana na wenzao mara tu watakapomaliza majukumu yao ya kitaifa. Insert Ibenge. Kocha Ibenge amesisitiza kwamba kazi hii itafanyika kwa bidii, kwa ukakamavu na kwa moyo wa kifamilia, huku kila mchezaji akipewa nafasi ya kuonesha uwezo wake kwa 100%. Kwa Ibenge kila mmoja anahesabika, na kupitia mshikamano huu ndipo ndoto na malengo ya Azam FC yatakapotimia. Mwana Azam FC, tarehe 28 Julai mwaka 2025 inasalia kuwa siku muhimu kwenye kalenda ya msimu huu mpya. Kikosi chetu kimeanza rasmi mazoezi ya pre-season kwenye viwanja vya Azam Complex Chamazi. Mazoezi haya ya mwanzo yalifanyika katika viwanja vya nyasi asilia, yakilenga kuanza kurejesha hali ya mwili, kufahamiana na pia kuanza kupasha kikosi kuelekea msimu wa 2025-26. Mara baada ya mazoezi ya kwanza kukamilika, kocha Ibenge alipata nafasi ya kuzungumza na Azam FC TV na haya yalikuwa maneno yake.
Hello everybody. Today it was the first training session. We start our pre-season today, and I have the opportunity to see the direction and the player. I discover a new player, and I'm waiting also for the other player who are in national team. I swear that I hope that they are going to play and to stay long time. That means that Tanzania will make a good tournament. And after that, we are going to travel to Arusha and to go to work there. The first one, it's good, in good conditions, and let's go to work for the future.
Mwana Azam FC, jua likawa mwezi na siku ya kwanza ikapita. Sasa ni siku ya pili mazoezini, ambapo kikosi chetu kiliendelea kujiweka sawa kwa ajili ya msimu mpya wa 2025-26. Na kama haitoshi, siku ya pili ya mazoezi ikaleta habari njema na kumbukumbu tamu, kwani nyota wetu wa zamani Himid Mao amerudi tena rasmi kwenye kikosi cha Azam FC.
Yeah, najisikia vizuri kuona sura ambazo nilizoea kuziona, japo imepita muda mrefu, lakini it feels good to be back, yeah. Nafikiri mazoezi yamekuwa vizuri kuanzia jana tulifanya session moja na leo asubuhi tumemaliza session moja, so nafikiri wote tuko sawa. Mimi pia najisikia niko vizuri, niko fresh, so tunaangalia sessions zitazokuja mbele. Nafikiri historia yake inajieleza, so sidhani kama nahitaji kuongea sana. So nafikiri sisi tumtakie kila laheri na tupo hapa kwa ajili ya kumpa ushirikiano 100% kuweza kufanikisha malengo ya club. Huwezi kuongelea individual sababu nafikiri ni swala la team, so nafikiri ni jukumu la kila mmoja kuplay part yake na kutoa 100% kwa ajili ya club, yani tupiganie klabu yetu kwa sababu Tupo hapa kwa ajili ya Azam, so inabidi tupiganie klabu yetu na pia tutengeneze legacy zetu wakati tunacheza na wakati ambao tutapita katika klabu hii.
Himid ambaye ni sehemu ya historia ya Azam FC baada ya kuwa miongoni mwa wachezaji waliotoa ubingwa wa ligi kuu msimu wa mwaka 2013-14, sasa anarudi kwa kishindo akiwa na ndoto kubwa ndani ya kikosi hiki kipya. Karibu tena nyumbani Himid Mao. Azam FC iko tayari kuandika historia mpya na wewe ni sehemu ya ukurasa huo. Mwana Azam FC, kama familia tulio na malengo makubwa, tumejiandaa vizuri kuhakikisha tunatumia vyema kambi ya mazoezi kama sehemu ya msingi wa mafanikio ya msimu ujao wa mwaka 2025-26. Na sasa tunatarajia kuelekea Arusha kwa ajili ya kuendelea na maandalizi yetu kwenye mazingira ya hali ya hewa rafiki zaidi.
Kama ilivyo kawaida, kwa sababu unajua tuna maingizo mapya kama ambao unasema. Kwa hiyo kabla yote tulifanya mkutano ambao ulikuwa unatutambulisha wote kwa wachezaji pamoja na technical, lakini kwa muonekano unaona kwamba wachezaji wamemfurahia mwalimu, wamempokea vizuri. Mwalimu naye pia amekuwa na furaha sana kuwaona wachezaji, kwa sababu mara zote amekuwa akisisitiza namna ambavyo ya mashirikiano. Kwa hiyo pia ameweza kuelezea namna ambavyo tunatakiwa kuwa kwenye ushirikiano mzuri ili tuweze kufikia malengo yale ambayo tumeyapanga katika msimu huu. So kwa so far kwamba tumefanya kitu kizuri na kila mmoja amefurahia uwepo wa mwenzie.
Kikosi kitamaliza mazoezi ya awali hapa Chamazi, kisha tutaelekea Arusha kwa kambi ya wiki mbili. Tumejipanga vizuri kuhakikisha kila mchezaji anapata mazingira bora ya kujiandaa. Lengo letu ni moja, kuanza msimu tukiwa imara. Mwana Azam FC, mpaka kufikia hapo hatuna la ziada kwa sasa. Endelea kufuatilia kujua mengi zaidi kuhusu maendeleo ya kikosi chetu. Tutakuletea taarifa mbalimbali kuhusu pre-season, mafanikio ya mazoezi na kila hatua tunayopiga kuelekea msimu mpya. Usikose kututazama kupitia Azam FC TV. Pia tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, X zamani Twitter na YouTube kwa habari za papo kwa papo. Mpaka wakati mwingine tena, kumbuka Azam FC, timu bora, bidhaa bora.